Nyanja TV habari.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika ziara yake mkoani Katavi amefanya uzinduzi wa vienge na maghala ya kisasa na pia msimu wa ununuzi wa nafaka kwa mwaka 2024 na 25.
Kwenye masuala ya uhifadhi wa chakula, na hili ndilo tulilolifanya hapa leo, uhifadhi wa chakula. Sasa kwenye uhifadhi wa chakula, jana nilisema kwamba kwa mkoa huu wa Katavi uhifadhi wa chakula unakwenda mpaka tani 28,000. Lakini kwa sababu mazao yetu sasa ni biashara na tumeanza kufanya biashara na nchi jirani. Kwa mfano sasa hivi tunafanya biashara na Zambia, wanachukua zaidi ya tani 600,000 kutoka Tanzania kwa sababu wao wamepata ukame. Ni wazalishaji wazuri lakini wamepata ukame. Kwa hiyo kwa sababu tunafanya biashara, lazima tukuze uzalishaji, lazima tukuze tija na lazima tukuze uwezo wa maghala yetu ichukue chakula kingi zaidi. Sasa tunajipanga tuweze kufikia tani milioni 3 tutakapofika mwaka 2030. Tanzania yote tuweze kuhifadhi tani milioni 3. Najua mahitaji yetu ya chakula ni chini ya hapo, lakini tunakwenda kwenye kilimo biashara. Tuna vijana wengi ambao lazima tuwatafutie ajira na ajira hizo ni kilimo biashara. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa mkoa wetu huu, jana nilitoa ruhusa mkoa wa Katavi iwe kanda inayojitegemea peke yake katika manunuzi ya nafaka na katika uhifadhi wa chakula. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu ni rahisi kwa mkoa huu kuweza kununua mahindi ndani ya mkoa au vyakula ndani ya mkoa, wakanunua na mikoa ya jirani, tukahifadhi na tukaweza kusafirisha, kwa sababu reli iko hapa nyuma tu, tukaweza kusafirisha vizuri kwenda aidha nje ya nchi au kwenda Dar es Salaam kupakia kwenda nchi zingine. Kwa hiyo niwaombe sana sana ndugu zangu, sana sana sana, tujielekeze kwenye kuongeza tija, tujielekeze kwenye uzalishaji ili mkulima anufaike, serikali inufaike, taifa kwa jumla linufaike. Kuna fedha nyingi sana ambazo tunazitumia kwenye kilimo na hasa ndani ya mkoa huu, kama nilivyosema na nilivyosema mkuu wa mkoa.
Kutoka Katavi, Laurent William, Nyanja TV.